Info Channel. Subscribe now.
Najisikia faraja na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza msimu salama. Japo kwa kuna mechi mbili, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza salama salama.
Kabla ya Aziz Ki kufunga lile goli, uwanja ulikuwa umeinama sana yamkini, lakini mlikuwa mnaongoza goli mbili. Na baada ya Aziz Ki kufunga lile goli uwanja uliitika sana. Ni kuelekea mechi ya mwisho.
Watu wanatamani Azizi afunge, kwa hiyo na Mwenyezi Mungu amjalia akafunga, watu wamefurahia.
Kiatu, vita ya kiatu bado inaendelea kuwa mbichi sana kwa sababu ukilinganisha Fei Toto kule naye leo ameingia kambani mara mbili. Lakini Azizi kaingia kambani moja moja na mechi moja moja mnacheza na nyinyi mna mechi dhidi ya Tanzania Prison, si ndivyo? Huu ushindani mnaona katika level ipi kati yao wawili?
Ushindani mzuri kwa sababu ukiangalia wote ushindani wao mzuri.
Ushindani wao mzuri.
Mwenyezi Mungu ajalie katika siku ya tarehe 28 awamshe kila mmoja, muamshe vizuri, amke aende akapambane, atakayepata kiatu.
Kwa hiyo kila atakayepata yoyote yule itakuwa inshallah.
Wote wangu kwa sababu
muda kombe tayari imeshachukua mpaka sasa hivi. Maana kilichobaki ni kuvuna alama tatu, kuongeza alama tu. Pengine mwalimu mazoezini kuna namna anawaambia kuhusiana kumsupport Aziz Ki, pengine aweze kufanikisha kiatu.
Hamna, mwalimu asemi kama bwana pasi zote lazima mumpe Azizi, hapana. Kwa sababu kwenye mpira inakuja tu mtu kufunga.
Lakini ninyi wachezaji pengine wanapokuwa mmekaa hili pengine mmechukulia kwa uzito gani?
Hata sisi wenyewe tunahamasishana kwamba bwana sio lazima tumpe Azizi. Unapokuwa hapo sehemu nzuri mtu funga, akikuwepo wewe sehemu nzuri mpe afunge, kwa sababu sisi tunahitaji kuongeza alama, kuongeza na magoli.
Muda umeonekana siku za hivi karibuni umekuwa mtambo wa mabao, simu zinaita mara kwa mara. Msimu ujao, msimu unaelekea kuisha, pengine tutarajie kuona kitu gani kipya kwako?
Ya kusema msimu ujao bado mapema sana. Tumuombe Mungu atutunze tuje kujipambania tena inshallah.
Baada ya hapa kuna party. Baada ya hapa kuna party ambayo semaji alisema. Hii party wananchi wategemee nini baada ya kutoka hapa uwanjani?
Furaha, watu sio wanaenda kupati kufurahia. Watu wanaenda kufurahia.
Au sio? Bana muda, asante sana kwa muda wako na hongera kwa ubingwa.
Asante.